Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Team Zari kama kawaida yao, wenyewe wanakuambia mtu yoyote ambaye kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz alafu na bosi wetu Zari the Boss Lady kupita mle, lazima yule ambaye alipita kwenye mikono ya Diamond tumwataki mpaka siku zake za mwisho. Kwa hiyo ni kawaida yao na washagazoeleka wenyewe, kazi yao ni kwa kusoa kina Hamisa, kina Tanasha, kina Wema Sepetu na yeyote ambaye kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, hata kama atakuja mpya atakuwa na chamba tu mwanzo mwisho, ni kawaida yao. Sasa wameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha Wema Sepetu akiwa na Aristote kwenye kipindi chake cha Cook with Wema na kusema kwamba he, jamani, mmeona kinachoendelea hapo jamani. Kwanza tunasema kwamba Wema Sepetu na Aristote, inasemekana kipindi cha nyuma Aristote alikuwa anamwambia simu haziti, Wema Sepetu ameishiwa, hana vyombo sasa hivi, lakini leo hii wapo wote. Ndio tunasema kwamba huo ndio utu uzima sasa, kukua. Mambo mengine unakuwa una push pembeni, unaendelea na maisha mengine, una focus. Ukibeba chuki katika maisha huwezi kuendelea. Lakini wenyewe hawa Team Zari hawaongelei Aristote na Wema Sepetu kukutana na kupika kwenye kipindi na kupika. Wanachokiongelea wao ni Wema Sepetu kuonekana, wanadai kwamba kavaa kigodoro, kwamba kipindi cha nyuma Wema Sepetu alikuwa na shape kubwa, alikuwa Mungu amjalia yuko vizuri, lakini sasa hivi wanadai Team Zari ameanza kuvaa vigodoro kama kina Hamisa Mobetto, anamwiga Hamisa Mobetto kuvaa vigodoro, wakati zamani alikuwa nalo OG. Wakaanza kumcheka sana na comments zao zimekuwa ni nyingi sana hapo kwa Team Zari. Wanamwataki Wema Sepetu kama he, jamani, anaanza kuvaa vigodoro, kumbe naye anatamani kupata shape, alikuwa wapi zamani? Kwa nini aliamua kwenda kujipunguza? Lakini watu wengine wanasema kwamba mwanadada Wema Sepetu sasa hivi kaanza kunenepa, kwa kaanza kurudi tena kama zamani. Hata Mange Kimambi pia alishawahi kusema kwamba Wema Sepetu kwa sasa hivi atakonda, amekonda hivi, lakini baadaye mtaanza kumuona anaanza kunenepa, kwa sababu si utumbo, si unaanza kujiunganisha, si unakuaje. Wenyewe ndio wanafahamu ambao wanafanyaga surgery, ambao waishia kufanya vitu kama vile, wanajua kwamba baadaye si utumbo unajiunganisha, si unakuaje, unarudi katika usawa wake, ndio hivyo sasa. Lakini hawa Team Zari hawataki kuamini kama Wema Sepetu kaanza kunenepa, wanataka kusema kwamba Wema Sepetu na yeye amevaa kigodoro. Sasa The Nation hapa mmoja ameposti video ya Wema Sepetu akiwa na Aristote na kuja kusema kwamba ha ha ha, ha jamani, bongo mimi sihami da, yeye kamua kukivaa tu jamani, ameamua kuvaa cause ameona isiwe tabu na mimi nifananie kama wengine. From OG to fake jamani, yani ulikuwa na OG asivyoamua kuwa umeanza kuvaa kigodoro, kitu ambacho ni fake. Pole sana Wema Sepetu, bongo sihami. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba hata lile alilokuwa nalo mwanzo si mlisema ni fake jamani, mara hii tena limekuwa ni OG jamani, kuweni na akiba ya maneno. Inaonekana huyu hapa ni timu Wema Sepetu amekuja kumtetea bosi wake, anasema kwamba hata lile la mwanzo alilokuwepo nalo mlikuwa mnasema kwamba ni fake, kwa hiyo leo hii mnaanza kusema tena lilikuwa ni OG jamani, mkweni na akiba ya maneno. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akamjibu na kumwambia kwamba mimi sio timu Wema, lakini akiuhalisia ana shape nzuri. Kama unakumbuka, fuatilia TBT zake za ubonge. Kuna alikuwa na figa, kuna picha baadhi alikuwa na figa, ila miguu ndio mswaki. Makundi yanapotosha sana. Nani akamdanganya akajiongezee akajipunguze, ndo ile unakumbuka akawa kituko, hipsi moja iko eti hipsi moja iko karibia na goti, nyingine ipo juu. Jamani, hiyo ndo madhara ya surgery. Kwa hiyo wanaamini kwamba alidanganywa na watu, akaenda kufanya surgery akajikuta hips moja ipo karibu na goti, nyingine ipo juu. Zari Nation akaja akamjibu na kusema kwamba watu tulisema alikuwa na wowo fake. Hii yote jamani, kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba alikuwa nayo vizuri sana, alikuwa na shape nzuri sana. Maimartha ndo alimdanganya akamtafutia dawa mbaya za kuongeza shape na hips zikashuka chini mpaka magotini. Anasema kwamba walikuwaga wanamsema ni Mchina, mara limeshuka chini, mara amekaa ovyo ovyo, shape yake sio nzuri. Alipoenda kutengeneza na kupungua, watu tena wakaanza kumcheka tena. Sasa hivi kaanza kunenepa, bado watu wanasema kwamba ana fake. Ni mwacheni hizo, kweni na roho nzuri.
Naona hapa ameamua kusimama na Team Zari na kuwapinga, ameamua kumtetea mwanadada Wema Sepetu. Huyu mwingine akaja kusema kwamba please mtag basi tumjue ni nani. Jamani sasa anajulikana Wema Sepetu tena mtagi wa nini jamani? Huyu mwingine akasema kwamba mimi na wewe tunakosanaga hapa hapa tu. Zari Nation, Wema hajavaa kigodoro. Hilo unaloliona ni OG kabisa. Hiyo hana tabia za kinapugi na rafiki yake Mkenya. Hilo unaloliona ni OG na ameanza kunenepa. Unasema kwamba hapa anaunga mkono kabisa, watu wakaanza wanasapotiana kwamba hapa mimi nakuunga mkono kabisa. Sasa hivi ameanza kunenepa na hiyo ni OG kabisa. Kwamba watu wamemkataa Zari Nation, wanasema kwamba hapo mimi nakupinga mkono, na kupinga, na mwingine anasema kwamba hapa mimi nakuunga mkono. Wanadai kwamba hilo ni OG, kaanza kunenepa. By the way, asivyo Wema Sepetu ukiangalia hata picha zake ni tofauti kabisa na kipindi cha mwaka jana huko mwaka 2019 2020. Asibu kidogo ameanza kuongezeka, shape inaanza kuonekana, ameanza kurudi kule kule. Na mtamtaka, mtamtamani kwa sababu anajiita ni Twiga, Tanzanian sweetheart. Kwa hiyo lazima mtajua hamjui. Huyu anasema kwamba Aristote jamani, sijui ndio atampamba au inakuwaje. Anasema kwamba kashape kameanza kurudi mwaya. Anasema kwamba Wema kama Wema ni moto. Anasema kwamba nikajua kaanza kunenepa kumbe kavaa kigodoro. Aise ni hatari. Anasema kwamba jamani kazi ipo. Anasema kwamba yote ya nini hayo jamani, mnakuwa na mawoo fake ili iweje? Anasema kwamba wacha nitazame dimpo za Mnaravu. Mungu shuka, dimpo zimeganda kama hatari sana. Anasema kwamba kigodoro jamani kimetaradadi, naona hata mimi kinaonekana kabisa hata kwa mbali. Anasema kwamba naona hamna hugs hapo, cause nimegundua huyo mgeni aliyekuja inategemeana na jamani kwamba eti hajamhagi, eti kwa nini hajamhagi Aristote. Anasema kwamba inaonekana Wema Sepetu hajamuelewa, lakini kama angekuwa hajamuelewa asingemuita kwenye kipindi. Anamuelewa ndio maana akamwalika kwenye kipindi. Kwa hiyo huenda amemuhagi, sema tu ni short clip, kwa sababu huenda ukitaka kujua kama kamhagi au hajamhagi basi inabidi uende kwa Wema app uangalie full interview. Anasema kwamba yote haya Diamond ndo yote haya anafanya kwa sababu ya Diamond Platnumz. Wema Sepetu naye kaanza kuvaa kigodoro. Mama Daila ni jamani, ukaandika vitu vya ovyo hata sijui kabananisha ni kama vitu havieleweki hivi. Lakini yote na yote ni kwamba Team Zari wanaamini kwamba Wema Sepetu hajaanza kunenepa bali anavaa kigodoro, na hapo ameweza kuposti hiyo video na kusema kwamba kavaa kigodoro, lakini mimi nasema kwamba Wema Sepetu bana kaanza kunenepa, sio kigodoro. Yeye ni mtazamo wake huo Zari Nation. Unaona maoni gani? Dondosha comment yako, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.